Bunge la Jamhuri ya Muungano ndiyo mahali pa kutunga sheria. Jambo hili lisipotengenezewa sheria, jambo hili lisipopewa wigo wa kisheria katika nchi yetu, ikabaki tunalizungumza, sheria ya matumizi ya haki ya faragha na siri ya mwanadamu yaliyopo kikatiba yatafanya jambo hili liwe huru na itafikia mahala tutakwenda mahali pagumu. Juzi niliwahi kusoma katika mtandao mmoja, kiongozi mmoja wa serikali kapelekwa mahakamani, anadaiwa bilioni 30 kadhaa, eti kwa sababu aliwafuata mashoga chumbani, aliwafuata mashoga mahala, wao wamemshtaki kwa kosa la kwenda kuingilia faragha yao. Lakini kimsingi sheria inawafeva. Hatujui matokeo ya kesi, lakini sheria inawafeva. Watu wanaoweza kutusaidia katika jambo hili ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajiuliza, kwani hawa wabunge wako wapi? Kwani lini tuliwahi kuwa na chama cha mashoga nchi hii kikawa kimefeva wabunge na kuwapeleka bungeni? Kama wabunge wameingia kwa niaba ya wananchi, wananchi ndio sisi na hatutaki ushoga. Kwa nini haitengenezwi sheria? Kwa nini haupelekwi mswada bungeni ili sheria hii ikatengenezwa na kuonekana ushoga ni kosa la jinai, ili kumsaidia kiongozi wa serikali pale anapokwenda kuwafuatilia mashoga na mabasha, au watu wanaokaa katika maumbile, wanaoingiliana kinyume na maumbile, au watu wanaosagana, awe na supported ya kisheria, awe na dokumenti ya kisheria inayompa nafasi kutekeleza haki yake ya kimsingi ya kuwakamata watu wanaofanya hili. Mimi nitashangaa sana kuona kama mwaka huu utakwisha, bunge la mwezi wa 10 litaondoka ama la 7 huu, alafu watu wataacha kupeleka angalau muswada. Basi wabunge hawa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado na wao watakuwa si msaada kwa Watanzania, kwa sababu kama watakuwa msaada lazima wakubali jambo hili la msingi. Na mimi nataka niseme kama kiongozi wa dini, jambo lolote tunapozungumza viongozi wa dini, naomba mlifahamu madhara ya jambo hilo ni kubwa. Kulizembea, kuliacha lielee, kuliacha liendelee, madhara yake ni makubwa na tutakuja kujuta. Tusiogope. Mi najua nalisema jambo hili ni zito, nasema jambo hili nagusa maslahi ya watu, nasema jambo hili kwa sababu naenda kutekete, yani naenda kuriski maisha yangu, lakini kwa sababu natetea haki, mimi siogopi kufa, siogopi chochote, nitasema mpaka mwisho wa tone la uhai wa maisha yangu, ili Mungu ajue nilitumia mali yangu kuzuia, nilitumia nguvu zangu kuzuia kwa kusema. Na hapa nimewaita waandishi, nataka ujumbe huu ufike, na serikali ikae chini ifikirie mamlaka zenye uwezo wa kulisimamia jambo hili na utunzi wa sheria itakayozuia jambo hili. Tunaomba serikali ilifanyie kazi. Otherwise, sisi kama wanadini tutatafuta mbinu mbadala ya kushawishi, kushauri, ili ijulikane kwamba Watanzania hatutaki ushoga, wananchi hatutaki ndoa za jinsia moja, iwe itakavyokuwa. Wengi katika Watanzania tunachukia jambo hili, wengi katika Watanzania hatutaki jambo hili. Uganda pale sheria imetungwa, nchi mbalimbali sheria zimetungwa na watu wamelizuia jambo hili kisheria. Tusiangalie misaada ya mataifa ya kibeberu kwa maslahi yao tukaharibu tamaduni, mila na desturi zetu kwa kuhofia umaskini. Hakuna wanachoweza kutunufaisha wala hakuna wanachoweza kutudhoofisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu tutakuwa naye, tutaishi, maisha yatakwenda na kila kitu kitakaa sawa. Nimeona nitumie fursa hii kulizungumza jambo hili la ushoga na madhara ya ushoga, na niendelee kuwakazia maelezo yangu, kukazia maneno yangu. Hatutamani kuiona Tanzania inakuwa nchi ya mashoga. Hatutamani kuona jambo hili linaendelea. Mimi nimetumia fursa hii kusema na natoa wito kwa viongozi wa dini wenzangu popote pale walipo, wapaze sauti yao bila ya hofu, bila ya woga, bila ya wasiwasi. Hilo ndo jukumu letu. Ikitokea utakufa, ndiyo manabii na mitume walipokwenda. Huwezi kufa, na mimi ukiniua nitakufa leo na wewe utanifuata, hata iwe miaka 50, na wewe utakufa tu, na utakuja kunilipa kwa yale uliyoyafanya. Nitumie fursa hii kuongea haya ili jamii ipate kulijua. Lakini mwisho kabisa, sitaliacha. Yaani nitahakikisha naendelea kufanya makongamano nchi nzima kuelimisha wananchi juu ya madhara ya jambo hili. Na natumia fursa hii kusema Tarehe 30, 31, tarehe 28, 29 na 30. Tarehe 28, 29 na 30 nitakuwa Katavi Mpanda, nitakwenda kufanya makongamano kuelimisha jamii, na naahidi Mungu akinipa uhai nitatembea nchi nzima kuhakikisha nawaambia jamii madhara ya jambo hili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa Mpanda kuanzia pale Katavi Mpanda, kuanzia tarehe 28, 29 na 30 katika uwanja wa shule ya msingi Kashaulili. Naomba muwepo pale na nitafanya mkutano kuelimisha madhara ya jambo hili kwa upana, urefu na uzito wake. Na mwisho nitafanya dua ili kuiombea nchi yetu, Mungu ainusuru na mabalaa yanayotokana na maadui. Na nimeshafanya protoko zote, tumemkaribisha mkuu wa mkoa, naamini atakuwa mgeni rasmi. Ujumbe wetu unafika, serikali iwepo ili ikawe shahidi kwamba jambo hili hatulipendi. Maelezo haya naomba yazingatiwe. Tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 mpaka tarehe 11 au 9 tutakuwa Mwanza mjini, viwanja vya Furahisha. Jambo hili hili nitaenda kuielimisha jamii. Nitahakikisha siweki mguu wangu chini mpaka kila Mtanzania kajua madhara ya ushoga na ubasha. Hiyo ndo kazi nitakayofanya. Naomba ushirikiano wenu mikoa niliyoitaja, waandishi wa habari naomba mniunge mkono, mnisapoti kila ninapopita, ujumbe ufike, angalau jamii ijue madhara ya jambo hili. Haya ndiyo iliyofanya nikuiteni. I'm so sorry nimezungumza kwa ukali na uchungu kwa sababu ya ukubwa wa jambo na hofia vizazi vijavyo. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubarikini. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.